Kundi la viongozi wanawake sasa linamtaka Rais mteule William Ruto kutimiza ahadi yake ya kuwatengea wanawake nusu ya nyadhifa kwenye baraza lake la mawaziri. Pia wanawake hao pia wanamtaka Ruto kuhakikisha usawa wa kijinsia kwa kuwateua wanawake kushikilia nafasi za kibalozi na kwenye mashirika ya kiserikali.
Jumanne wiki ijayo, Rais mteule William Ruto anatarajiwa kuwachagua mawaziri, mabalozi na viongozi wengine watakaoshikilia nyadhifa katika utawala wake. Hata hivyo, kundi moja la viongozi la wanawake linamtaka Rais mteule William Ruto kutimiza ahadi yake ya kuwateua wanawake nusu bina nusu katika baraza lake la mawaziri.
There are women who are credible. There are women who came out to fight for leadership. There are women who came out to serve Kenyans, and they have capacity to be able to represent the government in different areas. We have ambassadors.
Wakati huo huo, kundi hilo limewapongeza Wakenya kwa kudumisha amani kipindi kizima cha uchaguzi. Hii ni baada ya viongozi wa kidini kumrai rais mteule kuhakikisha umoja wa Wakenya pindi atakapoapishwa na pia kushughulikia changamoto zinazokumba nchi hii likiwemo suala la gharama ya juu ya maisha.
Na kuangalia sasa, kuna wale ambao wamekupigia kura, kuna wale ambao hawajakupigia, na wote sasa ni watu wako. Kwa hivyo tunakuomba usibebe mtu yoyote, hata kufanya kazi pamoja na kuombeana pamoja na kupendana, kwa sababu ninashukuru kitu kingine kubwa sana.
Katika kaunti ya Kilifi, viongozi wa chama cha UDA na muungano wa Kenya Kwanza wamemtaka Ruto kutekeleza manifesto ya mrengo huo na kuunda hazina ya kuwasaidia Wakenya walio chini.
Tunampongeza rais wetu na pia nikichukua fursa hii kumkumbusha zile ahadi ambazo alikuwa nazo kwa Wakenya kwa ujumla na hasa sisi wanawake. Tulipokuwa pale Kasarani tulisign Women Charter, na katika hiyo charter ilikuwa tumesema ya kwamba serikali ikiingia itaangalia 50-50 kwa wanawake.
Hii serikali ameichukua kwa wakati mgumu sana, na yale ambayo yako mbele yake ni mazito. Sisi kama Wakenya tunafaa tuje pamoja sasa, tuweke misingi yetu ya kisiasa mbali, tuweze kushirikiana kama jamii moja.
Kundi moja la kijamii linaloongozwa na David Sidi Otieno limetoa wito kwa makundi ya kijamii kuwashawishi viongozi kutekeleza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni.
Those who are elected outside the formation of the government, that they stay in their places and they check the government, because that is why they were elected.